Madam Purity.
Ngoja nitakupigia baadaye.
Habari yako madam?
Nzuri, sijui wewe.
Salama sana. Asante. Nilitamani sana kuja shuleni, lakini sasa kazi imenibana kweli kweli. Tunaona hata saa hii natoka ya. Sasa nilikuwa nataka kujua kuhusu dadangu Hawa anavyoendelea shuleni, kinidhamu, kimasomo na hata mambo mengine pia.
Ni sawa. Hawako sawa, wanaendelea vizuri. Lakini hapa juzi katikati hivyo kuna kijana mwenye alikuwa anamsumbua sumbua.
Aha.
Lakini kwa sasa tumepata suluhisho la huyo kijana. Kwa hiyo kuhusu hilo hata lisileta usipate shida nalo. Sababu si unajua wale watoto wakiwa shule ni wetu, wakiwa nyumbani ni wenu.
Yeah. I say, hayo mambo mimi sipendi kabisa.
Najua.
Yaani mimi ninapong'ang'ana najituma kwa kila hali ili nione dadangu anasoma vizuri, anapata elimu inayostahili. Alafu kuna mtu anamsumbua tu, nataka kumharibia maisha.
Usijali kuhusu hilo. Sawa. Hawako sawa kufikia sasa na huyo kijana kuna vitu tunamshughulikia kufikia sasa.
Okay. Eza, nitaongea naye pia.
Ni sawa, hakuna shida.
Okay, asante.
I swear nimefall in love, sio janja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami naweweseka. Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu.
Sikia mwanangu, mimi kama kawaida yangu huwa nikitaka jambo langu halifeli, lakini katika siku za hivi karibuni kuna kitu kimoja kimekuwa kinichanganya.
Kitu gani ndugu yangu hicho?
Hakuna kitu jipya mwanangu, kitu chenyewe ni Hawa.
Hawa mwanafunzi huyu?
Huyu Hawa.
Huyu mwanafunzi.
Huo Hawa yule anafaa kuwa Hawa wangu mimi. Sasa Hawa nashangaa ananikataa, lakini nimekuja nikagundua huyu Hawa hezi kuwa ananikataa bure. Mimi ni kijana handsome. Sasa nataka kupatia jukumu hili
moja.
Yaani nataka kufuatilia hii Hawa ili ujue ni nini kinachomfanya ananikataa mimi. Mimi ni kijana mtulivu, kijana handsome, kwa sababu kunikataa kwake sio bure.
Ndugu yangu, acha tu nikutoe wasiwasi na kuhusu hilo, ondoa shaka. Mimi nitamfuatilia na nitahakikisha kila mahali anapoingia, mguu wake, mguu wangu, ili kukuletea hizo taarifa.
Ukishinda katika hili, patie zawadi yako. Unajua tena tuangishani mwanangu.
Ndugu yangu wachekesha wewe. Yaani mapenzi yamekuchanganya kabisa hata kusoma hamnazo yani.
Mwanangu, achana na ufanya nini? Ungekuwa sahi tayari uko anga zake unafuatilia.
Basi ondoa shaka. Mimi nitamfuatilia kila kitu atakachokuwa anafanya. Mimi nitakuletea hizo taarifa.
Nakuamini mkubwa.
Swali.
Tena umeweka sukari hapo. Haya, nawe ukachukua sukari hapo.
Hawa, kuna kijana jana jioni alikuja kurudisha kitabu chako, lakini alivyokuwa akichungulia chungulia kama mwizi, ai sikupenda.
Ah, huyo atakuwa Edi.
Edi tena, Edi yupi huyu?
Ni kijana mmoja ambaye tunasoma naye shule.
Aha. Sasa ninaanza kuelewa maneno ya mwalimu. Mimi kama Timo sitokaa kimya nikiona watu wanaharibu maisha ya dadangu. Nitakosana na watu hao.
Swear nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka, eh. Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia, maumivu ya mapenzi.
Kwa hivyo.
Sawa. Nadhani hili eneo utakuwa umelipenda, maana nimefikiria ni mahali gani tunaweza tukaenda na tukaongea mambo mawili matatu mahali ambapo kumetulia, lakini nikaona hapa at least kunaweza kukawa kuko na bora. Lakini cha ajabu ni kwamba toka tumekuja hapa nimekuona kwamba utakuwa hauko sawa kabisa, kwa sababu ni kama ambaye uko na mzigo wa mawazo. Vipi? Kwani uko na shida gani?
Shida ni huyu kijana anaitwa Edi.
Edi? Edi ndio nani? Na ana nini?
Edi ni huyu kijana mmoja ambaye ninasoma naye. Huwa ananifuatilia fuatilia.
Unajua wewe sasa hivi ni mtahiniwa na unapaswa sasa hivi uwe una focus sana na elimu, vitabu. Hata nyumbani haupaswi kuwa na kazi nyingi. Eh? Unapaswa sasa hivi iwe kila wakati unauwekeza katika masomo, uwe unaperuzi vitabu kila wakati, ili inapofika mwisho wa mwaka na ukikalia mtihani wako wa kidato cha nne uwe unaweza ukafikia malengo. Lakini ukiwa na stress kama hivi itakufanya usifikie yale malengo yako darasa. Kwa hiyo inabidi
I swear nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa